Lakini Jesus Christ alieleza vizuri kwamba before, kabla ya haya yote ya utawala wa mpinga Kristo, ya utawala wa Yesu mwenyewe kuja duniani, jambo litakalotanguliwa kama rehema, kama neema kwa wanadamu ni injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwanza. Kwa hiyo the first thing kufanyika kabla ya haya yote, World War 3 haiwezi kuanza sasa hizi, Armageddon haiwezi kuanza sasa hizi. Matukio makubwa makubwa mazito ya matetemeko ya ardhi kama yalivyotabiriwa hayawezi kutokea. Kwanza ihubiriwe injili ya ufalme wa Mungu duniani kote. Ukisoma ile Gospel of Matthew, ile injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14 inasema, tena habari njema ya ufalme wa Mungu. Yani habari njema maana yake ni injili. Neno la Mungu linasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho mpendwa utakapokuja. Neno la Mungu ndivyo linatuelekeza hivyo. Kwa hivyo kabla mwisho haujaja, jambo muhimu ni kwamba lazima kwanza ihubiriwe injili au habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe. Na mtu mwenye spirit of Elijah ndiye anaifahamu habari ya ufalme wa Mungu. Na nimekuwa nikifundisha hapa wapendwa kwamba kuna two gospels, kuna two gospel. Kuna tofauti kabisa kati ya injili ya ufalme wa Mungu na injili ya Kristo. For almost 2000 years, kwa zaidi ya miaka 2000 toka Yesu aondoke na wanafunzi wake, injili ya ufalme wa Mungu haihubiriwi. Watu wanahubiri leo makanisani injili ya Kristo. Sijawahi kusikia, niliwahi kusikia mtumishi wa Mungu mmoja hapa Tanzania, lakini naye alianza akaacha, lakini bado na hata hivyo alikuwa anakosea sana. Lakini nachotaka niwaambie wapendwa, kwa hapa Tanzania ninavyosoma nikasikiliza kwenye ma social media, nikafuatilia watumishi mbalimbali mahubiri yao, hakuna hata mmoja ambaye anasikika hapa Tanzania anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, nisikilize vizuri sana. Hii ni agizo la Yesu kwamba kabla ya haya dhiki kuu haijaanza, lazima uhubiriwe habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa maana ya kwamba yule ambaye ataidharau, yule ambaye ataipuuza hii habari njema, imekula kwako, kama vijana wanavyosema mpendwa. Kwa hivyo kuna tofauti sana kati ya injili ya Kristo na injili ya ufalme wa Mungu. Kabla ya nyakati za mwisho hazijafika, watu wamehubiriana injili ya Kristo. Lakini wakati umefika sasa wa watu kusikia. Mwaka huu 2019 ni mwaka wa watu kusikia habari za ufalme wa Mungu, sio habari za Kristo. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumuone Paul katika ile sura ya 28, sura ya mwisho kabisa, mstari wa 30 na 31. Utatusaidia sana kujua kwamba kuna tofauti kubwa kati ya injili ya ufalme wa Mungu na injili ya Kristo. Kuna habari njema za ujio wa ufalme wa Mungu duniani na kuna habari njema za ujio wa Yesu Kristo duniani. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa miaka hii 2000 tumekuwa tunahubiriwa habari njema ya ujio wa Yesu Kristo duniani. Lakini watu wa Mungu wapendwa, wana wa Mungu, hamjahubiriwa habari njema ya ujio wa ufalme wa Mungu, physical kingdom duniani. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ile ya 28 ni sura ya mwisho kabisa, mstari wa 30 unasema, akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Paulo huyo akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akiwaita watu kuja kusikiliza neno la Mungu. Alikuwa anahubiri nini? Akihubiri habari za ufalme wa Mungu, akihubiri habari za ufalme wa Mungu, koma, na kuyafundisha Mambo ya Bwana Yesu Kristo. Kuna habari za ufalme wa Mungu na kuna mambo ya Bwana Yesu Kristo. Paul alikuwa anahubiri vyote viwili. Yaani Paul kama asingehubiri habari za ufalme wa Mungu na wanafunzi 12 disciples wasingeuawa, wasingeteswa. Kwa sababu ufalme wa Mungu ndio uliomsababisha Yesu kufa msalabani. Sio habari za Kristo. Sasa Paul alikuwa akihubiri habari za ufalme wa Mungu. Koma, yani mtu aliyeandika hii Bible ana akili sana. Akaweka na koma kabisa, koma, yani kutofautisha kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Habari za ufalme wa Mungu, koma, lakini koma haitoshi, ameweka na kiunganishi na kuyafundisha. Amehubiri habari za ufalme wa Mungu na akafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi sana, asikatazwe na mtu. Wapendwa, nadhani maneno haya yanaweza sana akakusaidia we kuamini, kwa sababu watu wengine hawaamini mpaka saizi kwamba hivi vitu viwili tofauti. Sasa maneno ya Paul haya na hii story ya Paul, alikodi miaka miwili nyumba, amekaa mahala amepanga, kama siku hizi tunapanga majumba haya, ili aweze kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo yanayohusu Bwana Yesu Kristo. Sasa wapendwa, Injili ya Yesu Kristo ni ipi? Injili ya Yesu Kristo ni kuamini kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Jambo la pili. Jambo la tatu ni kuamini kwamba Yesu alizikwa akafukiwa kabisa. Zamani walikuwa wanazika mapangoni. Jambo la nne ni kuamini kwamba Yesu alifufuka. Jambo la tano ni kuamini kwamba Yesu atarudi duniani. Yuko hai, amekaa katika mkono wa kulia wa Baba na atarudi kuhukumu ulimwengu. Hizi ndizo habari za Kristo. Ukisoma ule waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 15, ile sura ya 15, ile sura ya 15 inasema, mstari wa 3 unasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Mstari wa kwanza usema, basi ndugu, na waarifu ile injili niliyowahubiri. Kwa hivyo alikuwa anawahubiri injili ya Kristo, kuzaliwa bila baba, kufa, alafu na kuzikwa, alafu na kufufuka. Akishafufuka sawa, yuko hai, amekaa katika mkono wa kulia wa kuume wa Baba, atarudi kuhukumu ulimwengu. Hii ndiyo injili. Hiki ndicho ninachotakiwa kuamini, mpendo. Kwa hivyo ukiamini hiki kitu unakuwa umeokoka, umezaliwa mara ya pili, umefanyika kuwa mwana, unahamishwa sasa kutoka katika nguvu za giza, mpendo. Yaani wewe unakuwa umepata kitu kinaitwa ufalme wa Mungu wa rohoni. Amen. Haleluya. Unakuwa umepata nini? Spiritual kingdom, mpendwa. Kwa maana kwamba umeshinda ulimwengu wa roho. Vita vyote vya ulimwengu wa roho wewe umevishinda. Kwa maana tunaambiwa katika kitabu cha Waefeso kwamba vita vyetu sisi sio vya damu na nyama. Hebu tusome kitabu cha Waefeso, mpendwa, haraka haraka pale. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wapendwa, kinachonisikitisha mimi, watu wameokoka lakini wako gizani. Hawana power ya kuzuia nguvu za giza. Wapendwa, wokovu tulionao ni feki. Uokovu tulionao sio wokovu huu unaozungumzwa na St. Paul. Kuna mtu Ameokoka leo, ana miaka zaidi ya 20 yuko kwenye wokovu, lakini kila siku anaenda kuwekewa mikono, kila siku yuko anategemea mchungaji, kila siku anakimbia, anahangaika hapa na hapa, shida hazimuishii, mateso hayamuishii. Kila siku yuko kanisani asubuhi mpaka jioni, yuko kwenye vikundi vya maombi. Mpendwa, ndio maana mnaibiwa na manabii na watumishi wa uongo leo. Mpendwa, Hosea anasema sura ile ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umekosa maarifa mpendwa. Wewe umeokoka, ni mwana wa Mungu, lakini wokovu wako sio sawa. Kuna mahala umekosea, unahitaji maarifa. Njoo kwa Eliya akuwekee akili za wenye haki, akuondolea akili za waasi. Haiwezekani wewe umemkiri Bwana Yesu Kristo kwamba amezaliwa bila baba, amekufa akazikwa akafufuka, uteswe na nguvu za giza, wakati sisi tushashinda hii vita. Wewe unatakiwa leo tuwe tunaenda kuwasaidia watu ambao hawamkiri Yesu kwamba ndio Bwana. Lakini watu wa Mungu wamejaa makanisani leo, wanawekewa mikono kila siku, wanaibiwa, wanatapeliwa, wanafanyaje? Watu wanalia kila siku sababu ya matatizo. Giza, wachawi wanasumbua watu leo. Ina maana sasa haya maneno sio ya kweli. Tuliokoka tukahamishwa kutoka katika nguvu za giza. We mbona uhami mpendwa? We mbona shida ni wewe tu? We mbona matatizo ni wewe tu? Wewe ndio wa kulalamika kila siku mpendwa. Hebu njoo. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Njoo mtubu, ufalme wa Mungu umekaribia mpendwa. Mimi ndio Yohana Mbatizaji, natengeneza njia ya Bwana. Njooni kwa Eliya. Iko maarifa mmeyakosa katika Bible, na maarifa hayo ni ya kutofahamu injili ya ufalme wa Mungu. Mmejua injili ya Kristo, mmeshindwa kuhamishwa kwenda katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tuko tunaishi nyakati za mwisho. Wanafunzi wa Yesu waliweza kukemea mapepo, waliweza kufanya mambo makubwa, na watumishi wa Mungu wa zamani waliweza kufanya mambo makubwa kwa sababu tu zilikuwa sio nyakati za mwisho. Sasa Yesu amesema nyakati za mwisho, habari njema ni ya ufalme wa Mungu. Wewe bado unafuatilia habari za Kristo, wewe umeshaokoka mpendwa. Hama uingie kwenye ufalme wa Mungu. Yaani sio tu utashinda spiritual kingdom, mpaka utamiliki mpendwa. Utamiliki, nakwambia mpendwa, utamiliki maisha yako. Utakuwa yani utateswa na watu. Kifo, utatishwa na kifo, utatishwa na umaskini. Kitu kitakachokuwepo katika maisha yako ni kikubwa, hujawahi kukiexperience mpendwa. Wokovu raha, wokovu sio mateso. Unapookoka unahamishwa kutoka katika nguvu za giza na unawekwa katika ufalme wa mwanakondoo. Unapokea kitu kinachoitwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, what is Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nini? Ni spiritual power. Unakuwa na nguvu ya kushinda mamlaka zote za shetani. Wewe ina maana umeokoka lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Na kila siku mko kanisani, na kila siku mnaenda tu Pentekoste, na kila siku watu wananena kwa lugha, watu wanasali, wanaomba, wananena kwa lugha, lakini giza liko. Tuseme ukweli wapendwa, tutakuwa watu wa Mungu wa kweli. Tukiwaambia nyinyi ukweli mtapona, tunawafungua hivi. Wewe unasema unawezaje kuwa unanena kwa lugha alafu unateswa na mapepo? Haiwezekani mpendwa. Hebu tusome Petro alivyowahubiria watu, ile sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo ukishaokoka mpendwa, ahadi ya Baba ni kukujaza Roho Mtakatifu, ni kukupa power. Roho Mtakatifu ni power mpendwa. Yaani ukijazwa Roho Mtakatifu sio nguvu ya kunena kwa lugha.
Yaani ni nguvu ya kuzuia umaskini, ni nguvu ya kuzuia matatizo, maradhi, ni nguvu ya kuzuia kutishwa na watu, ni nguvu, sio nguvu ya kunena kwa lugha peke yake mpendwa. Sasa unanenaje kwa lugha alafu unateswa ofisini, unateswa na wachawi, unateswa na umaskini, unateswa na maradhi kila siku? Wewe Muhimbili utazani ni kwenu. Yaani kuna mtu ukiingia nyumbani kwake, ukiangalia katika ile kabati yake, amepanga aina za vidonge, eti ni mlokole. Anaishi kwa dozi. Roho Mtakatifu hajaingia. Roho Mtakatifu akiingia humu mpendwa, huwezi kutumia kidonge. Huwezi kutumia matakataka haya ambayo yanatengenezwa na wazungu kuua watu, haya masumu haya. Haya masumu yote, yani haya madawa mnayochoma choma mpendwa, yote ni masumu tu. Watu wa Mungu mmeuawa miili kwa sababu ya kutofahamu wokovu. Ufalme wa Mungu, injili ya ufalme wa Mungu ndio mkombozi wako wewe wa kuelewa. Unatakiwa uingiziwe maarifa mapya sasa hizi. Njooni kwa Nabii Eliya, mtu ambaye amekuwa authorized na Jesus Christ, akuelekezeni wokovu maana yake ni nini, ili uweze kushinda nguvu za giza. Wamefanikiwa wenzako mpendwa, njoo. Ni Kibaha tu kwa Kibaha misugusugu. Unatakiwa ufanyiwe deliverance ya neno, sio deliverance ya kuwekewa mikono. Ma deliverance ya mikono yamepitwa na wakati, ni utapeli wapendwa. Leo wewe unahitaji neno, ndio itakufanyia wewe mabadiliko ya maisha yako. Hauhitaji mikono ya wachungaji mpendwa, nakwambia ukweli. Kwa nini uibiwe kila siku? Wewe kumuona tu mchungaji 200,000 kila siku, matoleo kila siku, sijui fungu la 10, kila wakati sadaka, kila wakati mavuno, shida ziko pale pale na mikono unawekewa. Hebu mpendwa, okoka vizuri, njoo nikufanyie deliverance ya neno, sio deliverance ya mikono. Mimi siwawekei watu mikono, mimi nakufundisha injili ya ufalme wa Mungu, umiliki kiroho na kimwili. Naamini wapendwa, mmeelewa. Sasa huu sasa kama nilivyosema kwamba Yesu Kristo alisema nyakati za mwisho zikifika ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Baada ya kuwa umemkiri Bwana Yesu kwamba alizaliwa bila baba, alikufa, akazikwa, akafufuka. Ukimkiri kwamba damu yake iliyomwagika pale msalabani imeukomboa ulimwengu na we mwenyewe ukiwemo, mpendo, unakuwa umeokolewa, umeokoka, umekuwa saved, umefanyika kuwa mwana. Na kama umefanyika kuwa mwana, mpendwa, wewe huwezi kushindwa na nguvu za giza hata siku moja. Usitishwe na wachawi. Maradhi kwako, pressure zinakusumbua mpendwa, toka huko. Dawa ya sukari sio madawa haya mnayokunywa. Dawa ya matatizo ulionayo yote ni deliverance ya neno la Mungu. Na neno la Mungu ni lipi? Ni kuujua Injili, habari njema za ufalme wa Mungu. Ukizijua hizi mpendwa, umepona matatizo yako mengi.